Mapambano Mwakitalima. Ili eneo ni chanzo cha maji. Hapa tulipo, kwa nyuma yetu hapo kuna kisima cha maji, lakini ukishuka pale chini kama mita 50-60 kutoka hapa tulipo kuna kisima kikubwa cha maji ambayo wakazi wote wa kijiji hiki tunakitegemea kile kisima. Sasa kiufupi ni kwamba miaka ya nyuma, kwa sababu kijiji chetu sisi shughuli kubwa ni uchimbaji wa madini. Hapa tulipo tulikuwa tunachakata, tulikuwa tunapembua, tunasekesa yale maunga yaliyotwangwa kutoka kwenye mawe. Kwa hiyo hapa tulipo pote hapa pana kitu kinaitwa makinikia, sisi woga tunaita marudio. Kwa hiyo ili korongo lote kuanzia hapa tulipo mpaka kwenda huko chini kote kuna huo utajiri wa nini, wa marudio. Sasa kumekuwa na jitihada ambazo sio rasmi, lakini zimebarikiwa na viongozi wa serikali ya kijiji kwamba watu hapa wanakuja kufanya hivi shughuli kama mnavyoweza kuona, na kama ingekuwa ni mpango maalum wa serikali ya kijiji, basi hata mfumo wa uchimbaji ungekuwa unaeleweka. Na unachimba ili kufanya nini? Unachimba ili kuyaruhusu maji yapite, unachimba ili kutengeneza mtaro, ama unachimba ili kuharibu mazingira. Sasa kwa sura ya haraka haraka ambayo tunaiona, kazi inayofanyika hapa ni kuchimba ili kuharibu mazingira. Unaweza akasimama akakwambia hapa utaratibu uko hivi, na kama utaratibu ungekuwa ni shirikishi, basi wananchi wote tungejua kwamba hapa shughuli inafanyika katika utaratibu upi. Miaka ya 90 kulikuwa na zoezi la kuchakata mchanga wa dhahabu kwenye hili korongo. Sasa hapa chini kuna mchanga wa dhahabu, lakini pia hili ni korongo ambalo linahifadhi maji na linapitisha maji, ni chanzo cha nini? Cha maji. Sasa utaratibu upi ambao umewekwa na serikali ya kijiji kutoa huo utajiri uliopo hapo chini haujulikani. Lakini je, hao wanaofanya serikali haiwaoni? Na wanachokifanya sasa ni kuyaruhusu maji yapite ama ni kuharibu mazingira? Tunajua wazi hapa mtu akija akikwambia saizi kwamba hapa anatengeneza mtaro, macho tu anaweza akaona tu. Sisi wote sio mainjinia, lakini je, kuna mtaro gani ambao unatengenezwa hapa?
Toluka Lemsi Mwambene ni mkazi wa kijiji hiki cha Saza. Simama ofisi ya kijiji ndo hawa hawa ambao wanawaruhusu wachimbe tena kwa wao tena, kwa sababu wanaochimba hapa hawajachimbi tu, hapana, nao wamefuata taratibu.
Ngazi ya juu.
Wameenda kwenye ofisi ya kijiji wakaongea nao, walipoongea nao wakaruhusiwa, ndio maana wakachimba. Hawawezi wakachimba bila kuwaona hao uongozi. Wanakijiji tunawaomba wanaoendelea na hii shughuli wasitishe, kwa sababu italeta athari kubwa. Ni kweli faida wanapata kwamba wanaendesha maisha yao kulingana na hii shughuli, kwa kuwa ni shughuli za kiuchumi, lakini pia athari zake hapo baadaye zitakuwa kubwa. Kijiji nacho kinafahamu, lakini ni maslahi ya watu wachache.
Kijiji ndio kinga.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kijiji ndio kila kitu. Ni wachache wanaonufaika juu ya hilo, na kwa muda mfupi, kwa sababu ukianza kuangalia hii athari itakuwa ya muda mrefu. Mmomonyoko ukiendelea kutokea kwa ukanda huu, na hapa maji jinsi yanavyokuwa mengi, tunashindwa muda mwingine hata kuvuka barabara kuu ndo ile pale. Sasa maji yakishajaa pale, huwa tunakuwa wa huku wanabaki huku, wa kule wanabaki kule, mpaka maji yafanyeje, yapungue. Sasa kadri wanavyoendelea kuchimba, panaweza pakatokea athari kubwa zaidi.
Naitwa Revocatus John Mwangasini Kalupale, mkazi wa kijiji cha Saza. Eneo hili tulilosimama ni eneo ambalo ni vyanzo vya maji ambalo hapo awali serikali iliyopita 2005 tulikuwa tumelisimamisha watu wasilime, walikuwa wanalima mipunga hapa na nini, lakini tuliambiwa wasimame kwa sababu ya kutunza vyanzo vya maji. Lakini baada ya ile serikali yetu kupita na ya pili tena kupita, hii iliyoingia ndio iliyoingiza athari kama hizi, jinsi mnavyoona watu wamechimba chimba hivi. Kwa hivi inaleta hatari hata kwa watoto na bado italeta hatari ya kukausha maji kijijini. Sisi kama wananchi tunataka eneo hili lisifanyiwe kazi wala lisichimbwe tena, na ikibidi warudishie udongo huu ujae, hasa hasa ni dhahabu, wakiamini kwamba huu udongo una chembechembe za dhahabu ambazo wakichanganya pamoja na yale marudio ya mawe watapata dhahabu. Kweli serikali ya kijiji hatujui inasema nini, kwa sababu mara nyingi Kwa tunaona watu wanachimba tu na serikali ipo. Na wazee kabisa walikuja hapa wakawazuia, lakini kulileta ugomvi kwamba wakidai kwamba vijana wanataka wapate hela kwa ajili ya kutumisha mfuko wa umoja wa vijana, kitu ambacho wazee hawakuridhia. Kwenye ngazi ya wilaya malalamiko yalishawahi kufika na afisa mazingira aliahidi kwamba atakuja ili kuja kuangalia hapa pakoje, lakini hajawahi kufika.
Naitwa Wema Jimson Mwamwezi, msimamizi wa hili bomba la maji. Waache kuchimba hapa ili tuboreshe mazingira ya upatikanaji wa maji. Yanapungua kadri wanavyoendelea kuchimba.
Yange Anthony. Sasa hatujajua kwa lengo la uchimbaji huu sasa hivi huu ulioibuka. Kwa sababu tunajua mwanzoni hapo walitoa ni yale marudio ambayo mwanzoni yalikuwa yanapita tu. Ni marudio ambayo yalikuwa yanakusanywa na maji yanakuja yanatuama hapa. Na zamani watu walikuwa wanaoshea mitaa hii. Kwa hiyo yalikuwepo. Kwa hiyo wameyachimba wameyatoa.
Naitwa Philipo Patrick Mirambo, mwenyekiti wa halmashauri na serikali ya kijiji cha Saza. Eneo lile ambalo lilikuwa linachimbwa ule udongo ambao unahisiwa kwamba ni udongo wa marudio, ni eneo ambalo lipo kwenye bonde la mto mdogo, kijito kidogo kinaitwa kijito Bomba. Pale awali wananchi wenyewe hasa kupitia vijana au wachimbaji waliokwisha gundua kwamba pale pana mabaki ya marudio ya dhahabu, yani udongo wa dhahabu uliokuwa ukisekesewa miaka ya nyuma sana kwa njia za kienyeji. Wananchi walikuwa wakitwanga mawe pale ya dhahabu ambayo yalikuwa yanatoka kwa njia ya vinu na michi ya Excel. Kwa hiyo mabaki hayo yalionekana kwamba yana sampuli nzuri sana walivyokuwa wanaelewa wao wananchi, kwa sababu mimi nimeingia kwenye uongozi mwaka jana Januari. Kwa hiyo walikuwa wanagundua kwamba pale pana mchanga wa marudio ambao unasoma kwa sampuli nzuri. Walianza na tabia ya uwizi, walikuwa wakichimba kwa wizi usiku wa manane. Tulipokuja kugundua hilo kwenye serikali yangu, tulipoligundua hilo kwamba panafanyika uhalifu wa wizi wa kuiba kwa kuchimba udongo kwenye eneo la mto Bomba, tulikaa kikao na serikali yangu hasa kupitia kamati ya huduma za jamii na mipango na fedha, ili tuweze kuona namna gani udongo ule unaweza kuhamishwa ili libaki eneo wazi sasa linaloweza likafanyiwa kazi nyingine. Kwa hiyo tulijadiliana kwamba ili kero hii isiendelee kwa muda mrefu, wananchi wasiweze kufanya uwizi kwa muda mrefu, tukaamua kwamba bora tu udongo ule utoke, ili sasa eneo litakalobaki tulipande magugu au tuliweke mimea mingine itakayozuia mmomonyoko wa ardhi. Ndipo tulianza kulifanya hilo zoezi. Ni baadhi ya wananchi ambao walipewa shinikizo na baadhi ya watu ambao walikuwa wanapenda kushiriki na wao kuchimba ule udongo kwa maana ya kufanyia biashara, wakaona njia nyingine ya kuweza kusitisha hili jambo, wawashinikize au baadhi ya wazee. Kwa kweli, kwa kuishirikisha idara ya mazingira hatukuweza kuishirikisha kwa sababu tulikuwa tunajua tunalifanya ndani ya mazingira ya serikali ya kijiji kwa maslahi mapana ya serikali ya kijiji na wananchi wake. Kuna haja ya kufanya hivyo, lakini hapo tulifeli kimaono. Hapo tulifeli kimaono. Tulijua kwamba labda nguvu ya serikali yetu inaweza ikaamua kufanya hilo jambo kwa sababu eneo hilo lipo kwenye mazingira ya kijiji husika. Changamoto ambayo nilikuwa naiona inatakiwa tupate msaada kutoka juu, ile kina cha lile bonde la mto Bomba kimesha elea, kipo juu zaidi kiasi kwamba maji yanapokuja wakati wa mvua za kifuku zinasomba mchanga kutoka huko juu kuja kufukia mpaka kalawati zile za daraja, maji ambapo yanatokea kwenda ng'ambo ya pili. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ndio sababu ambazo zilitufanya tuone kwamba kuna umuhimu wa kwenda kufukua sasa ule mkondo tengeneze kama mkondo wa maji kupita ili yaweze kwenda kutoboa mpaka kwenye kalawati zile ziweze kupitisha maji kwa urahisi, badala ya maji kutuama tena kufukia kwenye misingi ya vyanzo vya maji. Walikuwa na ridhaa ya serikali ya kijiji pasi na shaka, sababu tulikaa nao tukazungumza nao tukapanga mpango mzima wa nini wao wafanye kwa Maslahi ya serikali ya kijiji.
Pasi na shaka. Na maridhiano hayo yalifanyika mbele ya mkutano wa kijiji,
Mkutano wa halmashauri tu, halmashauri ya kijiji bila wananchi.
halmashauri bila wananchi kushirikishwa.
Sijajua kama wananchi tutakuwa hatujawatendea haki zaidi ya hicho kikundi kidogo ambacho kilihamasishwa. Mimi nafikiri tulikuwa kwenye kuwatendea haki, labda kilichopungua ni kule kwenda kuwapa kwenye mkutano mkuu.
Akaniambia mmeshaongea naye yote amekueleza. Serikali ya kijiji imeniambia imeshakupa maelezo, yaani mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Ndicho alichonijibu.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.